Wewe hizi chokochoko na hamasa ambazo zinahamasishwa za watu kufanya ghasia, wakati mwingine kwenye sherehe mbalimbali, naona sio sahihi. Na tunapaswa kukaa kama watu. Sisi tuna utu, sisi sio wanyama. Sisi sio simba na nyati. Sisi wanadamu, migogoro yetu au changamoto zetu tunazimaliza kwa kukaa pamoja. Na mkumbuke, haitatokea hata siku moja kwenye maisha ambapo mtakosa changamoto. Mkikosa changamoto ninyi ni msikule. Na kama hutaki changamoto kwenye maisha, nenda makaburini. Hakuna tozo wala bando, kule ndio ambako hakuna changamoto. Hapa duniani changamoto zipo, lakini hekima ni kumaliza changamoto bila kuanzisha changamoto nyingine. Hekima ni kumaliza mgogoro bila kuanzisha mgogoro mwingine. Tunapoanzisha wakati mwingine changamoto za kufarakana na magomvi, za kuondoa amani na haki, tunajimaliza wenyewe, na watakaoathirika sisi wazee wa miaka kuanzia 60, 70, 80 tunaotembea kama tunacheza step. Watakaoathirika watoto ambao hawajui hata hizo changamoto zenu hata kidogo, wataathirika. Watakaoathirika ni wagonjwa mahospitalini. Mkumbuke changamoto zikitokea hazina urafiki, hazina ndugu. Ghasia zikitokea, mimi ni wasihi sana Watanzania, kama mzee, ni kama niliyepita awamu zote 1, 2, 3, 4, 5 mpaka hii ya 6. Ni kama mtu ambaye nina uzoefu wa maisha na katika nchi ambazo zina changamoto, ambazo zimeingia kwenye changamoto na migogoro ambayo mpaka leo yale machungu na maumivu na makovu yapo, hawatarudi tena katika amani. Kuitunza amani au kutengeneza amani ni jambo gumu sana. Kubomoa amani ni jambo la siku moja. Kuirudisha tena ikae vizuri kama zamani sio sahihi. Sikatazi watu wasiseme, lakini tuseme kwa ustaarabu. Tutafute maelewano kwa ustaarabu, kwa njia za kistaarabu. Tutafute maelewano kwa njia zilizo sahihi, kwa mazungumzo. Nyerere alipata uhuru wa nchi hii si kwa mavurugu. Alipata uhuru kutoka kwa wazungu wa koloni kwa mazungumzo. Tutumie akili kuliko mihemko na jazba.